Mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ngokolo jimbo la Shinyanga mjini, Bi Pendo Sawa ameendelea kuwaomba wananchi wa kata hiyo kumpa kura za ndio ifikapo Oktoba 29 ili kumpa asilimia nzuri za kuongoza kata hiyo. Hayo ameeleza wakati wa mwendelezo wa mikutano ya kampeni wakati akizungumza na wananchi wa mtaa wa Mwanoni kata ya Ndembezi jimbo la Shinyanga mjini, huku akiwasisitiza wananchi hao kumkopesha imani ili aweze kuwaletea maendeleo katika kata hiyo. Bi Pendo Sawa akizungumza na wananchi hao amesema yupo tayari kuipigania kata hiyo kwa uaminifu pamoja na uadilifu na kwamba yupo tayari kusimamia mahitaji ya wananchi kutokana na changamoto zilizopo.
Niwaombe ndugu zangu wana Ndembezi, tarehe 29 ninaomba ridhaa yenu, mkaniamini, mnikopeshe imani, niwalipe maendeleo. Ndembezi oye! Ndembezi oye! Ndugu zangu, kwa moyo wa dhati kabisa, mnanifahamu, siogopi mahali, na nikisimamia jambo lazima litendeke. Ndugu zangu wana Ndembezi, tuna changamoto ya zahanati. Tunatoka hapa kwenda kupata huduma zahanati ya Ngokolo au Kambarage au government. Tunalo eneo letu liko pale Butengo. Miongoni mwa vitu vilivyoainishwa kwenye hii ilani niliyokabidhiwa na Chama cha Mapinduzi, zahanati imo. Ninaomba niwatoe hofu wana Ndembezi, mmepata mtu wa kwenda kuwasemea na ile zahanati na kwenda kukamilika. Ndembezi oye! Maendeleo Ndembezi! Ndugu zangu, tunayo shule yetu ya msingi hapa. Mwanzo tulikuwa na changamoto ya umeme, leo umeme umefika shuleni, na nina imani tumaini letu wazazi tunaosomesha watoto hapa Ndembezi, swala la fotokopi linakwenda kuwa kitendawili. Ili swala hilo la fotokopi liwe kitendawili, tunatakiwa tupate jengo maalum kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vyetu.
Sema mama.
Nimeongea na mbunge wetu, nimemwambia kaka yangu, tunaomba tusaidizane kupata walau chumba kimoja kwa ajili ya ofisi ya kompyuta.
Amina.
Wanandembezi wenzangu, nadhani kufikia mpaka mwezi wa 12 wa kwanza, habari ya wazazi kutoa hela ya fotokopi inakwenda kuwa historia. Ndembezi oye! Ndugu zangu wana Ndembezi, tunalo chinjio letu la kisasa. Mimi niwaombe wakazi wa mtaa wa Ndembezi, chinjio hilo ni la kwenu. Niwaombe vijana wangu, faida mnayo, hamjataka kuitumia. Ninaomba niwaombe ndugu zangu wana Ndembezi, andikeni barua za maombi.
Lakini naamini Ndembezi mnaenda kupeleka mtu sahihi kwa wakati sahihi. Huyu dada mimi nimemjua chamani na namjua hata kwenye nilipokuwa napita kuomba kura nilikuwa namjua, namuona. Ndio maana nikamwambia dada, jambo lako ni jambo langu. Huyu dada ana tabia ya kubeba jambo la mtu kama lake. Hapo vipi? Mtumeni dada huyu Pendo Sawa akawaletee maendeleo. Chama cha Mapinduzi kimemleta Dr. Samia, amemleta Katami na amemleta Pendo Sawa akiwa anahitaji wamsaidie kazi na maendeleo yafike kwa haraka. Kwa haraka haraka mnaweza mkahisi kazi ya uongozi ni nyepesi. Kazi ya uongozi ni ngumu, na kazi ya uongozi inahitaji kushirikiana baina ya wananchi na kiongozi anayewaongoza. Lakini Pendo Sawa anafikika. Pendo Sawa anaenda Kuhakikisha wanawake ile zahanati inakamilika. Hapo vipi?
Mikutano ya kampeni kwa mwaka wa uchaguzi 2025 ilizinduliwa rasmi Agosti 28, 2025 na inatarajiwa kuhitimishwa ifikapo Oktoba 28 kabla ya kupisha siku ya kupiga kura Oktoba 29. Na hii ni Rindimo Media kutoka Shinyanga. Jina langu ni Agustino Daudi.